Mfano wa maisha ya hapa duniani, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji tuliyoyashusha kutoka mawinguni, yakachanganyikana na ardhi, ardhi ikaleta mimea, matunda, kila aina ya ghasia unazoziona, mimma yaakulu nnasu wal an'am, miongoni mwa kile kinacholiwa na wanadamu hata wanyama. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, imenawiri machoni, imependeza kwa kushushwa mvua na mimea na neema mbalimbali kuanza kuiva, mpaka anapofikiria mwanadamu kwamba sasa ni wakati wake wa kuchuma na kuchukua na kutumia. Ataha amruna lailan au nahara, kitahamaka adhabu ya Mwenyezi Mungu au amri Allah inapita, faja'alnaha hasidan, kila kitu kinafekelewa mbali, inakuwa kama mfano wa nini? Shamba lilopigwa moto au lilopigwa panga likawa kila kitu kimekatwa katwa, kana kwamba jana hakukuwa na kitu. Weka allam taghna bil ams. Kadhalika nufassilu layati liqaumin yatafakkarun, hivi ndivyo tunavyozipambanua aya watu wapate kufikiria. Katika Suratul Kahf, wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, kama in, kama maji, anzalnahu, tumeyashusha, minas samaa, kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ardh, ikachanganyikana na mimea ya ardhi, ikaanza kuotesha kila aina ya neema mbalimbali. Mtu uliokuwa unaona ardhi mujdiba imekauka, ukame, kila ukipita sasa unaona kijani kibichi kimetanda katika kila pali, unapenda kuona tena na tena, kumependeza kabisa. Lakini baada ya muda fa asbaha hashiman, yakawa ni mapepe, tadhruhu riyah, yanapelekwa na upepo huku na kule, kana kwamba haikukuwa na kitu hapo. Huyo ndo mtu sasa anakaa katika tumbo la mama miezi 9, anazaliwa na kuwa kidogo kidogo, mara unamwona ni shabab mwenye nguvu, shabun qawi, anaweza akapiga watu 10 yeye peke yake, anaweza akafanya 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 akafanya. Baada ya muda anakuwa kizee chenye kwenda na miguu mitatu, hawezi chochote. Akiona mambo anasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib. Hana lake jambo, anauma vidole tu na kuanza ya laitani ya laitani. Baada ya muda anakufa, anaondoka. Utafikiri hakuwa na mtu. Ndio mifano hiyo, ndio mifano hiyo. Kwani unadhani wewe sasa miaka yako hiyo 65 ndivyo ulivyokuwa na miaka 25 na 30? Mbona imekwenda so fast, imekwenda haraka haraka, kuna nini? Kama in anzalnahu min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Hiyo dunia hiyo ambayo uko tayari kumuua mtu kwa ajili yake, mifano yake ni hiyo Allah anakupa. An tatruka ad-dunya qabla an tatrukak, ni wewe uiache dunia kabla haijakuacha. Yuhka anna nabiyyan min anbiya'i llah raa imra'atan ala shafiri alqabri tabki. Inasimuliwa katika hikaya kwamba mmoja miongoni mwa manabii waliopita alimuona mama pembezoni mwa kaburi analia. Wasaalaha an sirri bukaiha faqalat, akamuuliza mama, unalizwa na nini? Mama akaanza kunena, nimemzika mwanangu. Sasa unalia nini? Kullu nafsin dhaiqatul maut, hata wewe utakufa, hata mimi nitakufa. Huzuni basi shukuru. Sema la, kinachoniliza kwamba mwanangu amekufa mdogo sana, mchanga bado, hajaienjoy dunia, hajaiona utamu wake, ameondoka hivi hivi ghafla tu. Nabii akamuuliza mama huyo, kaondoka mchanga, kwani akaondoka na umri gani? Akamwambia 300 sana, ndo kwanza na miaka 300, ndo kwanza mbichi mtoto huyo ana miaka 300 kafa. Hata mimi mamake, angalau mimi ningekuwa nimeshaondoka, mimi nimeshapiga umri. Usishangae kwa sababu watu waliokuwa wamepita kabla yetu walikuwa muammarin, A'maruhum tiwala, walikuwa muammar, umri umri umri, Allah anampa umri mrefu. Ikutoshe Saidina Nuh umri wake miaka 950. Bali kuna baadhi ya ulama muarikhin wanasema hii miaka 950 ndiyo umri aliyoishi katika da'wa. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Maana kuna umri mingine huko wanastadili kwa maneno haya kwamba hii miaka 950 sio ule ndio umri wake wote, ndio umri aliyoishi na wale watu wake fihim. Ina maana kuna mingine huko inawezekana ni 2000, 5000, you never know. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa umri mrefu, basi anasema miaka 300 tu anaondoka hivi hivi. Yule mtume akacheka, anasema ma ra'yuk law qultu laka anna hunaka umma satatarawahu hayatuhum wa a'maruhum ma baina 60 wa 70. Mama, nini rai yako kama nitakwambia kwamba huku kutakuja watu umma umri wao wataishi kati ya miaka 60 na 70? Unaniambiaje nikikwambia hivyo kwamba watakuja watu wataishi miaka 60 na 70? Yule mama akashtuka, unasemaje? Wataishi miaka 60 na 70? Naam, watakuja huko umma, umri wao utakuwa ndo huo. Sasa bwana ana miaka mingapi? 70. Do, amekula chumvi si haba. Sisi tunaambiana hivyo. Mashaallah, sijui kama nitafika mimi. Unazungumza hivyo kwamba unamuona jamaa kapiga umri kweli kweli, na ukifika 90 ndo watu wanakufanya maonesho, njoni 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 njoni. Nini? Kuna buda mmoja ana umri wa miaka 95 bwana, yupo mpaka leo. Imekuwa maonyesho kwa sababu umri wako umekuwa mrefu. Basi satatarawahu amaruhum ma baina 60 wa 70, watakuwepo umri watakuwa. Yule mama akamuuliza yule mtume, basi hawa wana bahati moja. Bahati gani? Watamtii Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu umri wao ni mfupi. Kwa kazi yao ni kuchapa kazi tu katika kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Asa bal aktharuhum usa, aambia sivyo, wengi wao watakuwa watenda dhambi, maasi, wengi wao katika umma huu. Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Asema hii wengi wao watakuwa maasi nao. Akauliza 60 70 wa hal sayabnun, kweli miaka 60 na 70 watajenga hao? Utapata hata mtu nafasi ya kujenga banda lake? Ile mtume akacheka sababu wao watajenga kuliko nyinyi mnavyo, hivi vyenu ni vibanda tu, mnajenga nini nyinyi? Hawa watakuja kujenga majumba yatakaa karne 3 4 5. Mwenyewe anakufa miaka 70 na 60, jumba lake linakaa mpaka linakuja kuwa maonyesho. Hapa kwetu kisiwani kuna jumba linaitwa Baitul Ajaib, nyumba yenye kupendeza au ya maajabu. Ukianza kufuatilia historia yake ya waliojenga hawapo kabisa, lakini mpaka leo lipo jumba lile na mingineyo. Na sisi tunajenga, tutaondoka, tutaacha. Ushangai wewe mtu ambaye guarantee umri wake wa kuishi ni miaka 60 na 70, lakini anakwenda mbio, anajenga nyumba itakaa karne 3 4 5. Anakwenda mbio, anajenga, anajenga tena na tena vitu asivyovilala. Ndio mshairi mmoja wakati anatanabah na hii dunia namna ilivyo, akasema a'maruna amwaluna lidhawi lmirathi najma'uha waduruna likharabi ddahri nabniha la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha la tarkunanna ila ad-dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha Wa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmadu warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Baadhi ya ulama wanasema huyu alikuwa ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Anasema amwaluna, mipesa yetu, lidhawil mirathi najma'uha, tunaikusanya lakini tunawakusanyia watakaokuja kuturithi. Tunawakusanyia watu, hatukusanyi hizi hela eti kwa ajili yetu. Na hivi ndivyo tunavyofanya. Wengi wetu hapo tuna akiba kule benki, na kila kukicha tunaweka tunaweka tunaweka, tunamkusanyia nani? Nasema bwana, akiba yangu hiyo. Na wengine husema sasa, akiba ya watoto wangu, familia yangu. Ni wachache kusema bwana, hii ni kwa ajili yangu. Wewe mwenyewe wala utumii namna ulivyokuwa bakhili. Liman tajma, unamkusanyia nani? Unamtafutia nani? Lidhawil mirathi najma'uha wa li ahli alfarad, yule mwenye sudus, yule mwenye thumun, yule mwenye thuluthul baqi, mwenye thuluth mbili, mwenye nisfu, mwenye rubu. Hao katika furudhi zile sita ambazo zimetajwa katika Qur'ani, hao ndo tunawakusanyia. Afu uone watakapokuja kupigana na kugombana. Anauliza, je, watajenga? Anasema hao ndio watakaojenga. Yule mama akauliza, kama umri wao ni mchache kama hivyo, kweli watagombana hawa? Kweli watapata muda wa kugombana? Anasema bal sayataqataluna liatfahi alashbab, sio kugombana tu, watauana kwa sababu za kipuzi. Sayataqatalun, sayaktulu ba'dhum ba'dhan biatfahi ala atfahi alasbab, sababu zenyewe hazina mbele hazina nyuma, watauana kwa sababu zilizokuwa hazina. Hujasikia watu wanauana huko kwa sababu ya malisha ya mbuzi wao na ng'ombe wao, kwa mifugo ile. Kwa nini kaja kulisha huku? Watagombana watu, wanagombana, bali wanauana kwa sababu za kabila na kabila lingine, wale tu wamefanya jambo fulani, watauana, watagombana. Tunagombana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwani hapa kwetu visiwani hatugombani kwa sababu ya siasa mpaka tukauana? Mpaka tukauana, sio kuoana. Hatugombani. Usitoe macho hivyo, huo ni ukweli. Kila ikifika karibu na uchaguzi, roho zetu zinapiga. Tunagombana kwa sababu ya siasa. Sio kugombana, tungegombana ingekuwa kheri, ingekuwa haijambo. Tunauana ala atfahi alasbab. Nasema hao ndio watakaoana, hao ndio watakaovurugana, na viumri vyao ndio hivyo. Ni wote mchache. Anauliza yule bibi, wallahi ningekuwepo mimi wakati huo, nikajaliwa nikawa na mimi katika watu hao, nisingekuwa na shida, ningechimba kaburi yangu, alafu nikawa niko pale pale pembeni mwa kaburi, rakian wa sajidan, huku na rukuu huku na sujudu, nasubiri 60 yangu ifike, naisubiria pale pale, naisubiria pale pale, huku nimesujudu, sio huko pale kwenye kaburi yangu, sajidan wa rakian, ili ikija 60 yangu na 70, an yatawaffani Allahu sajidan hatta alqahu sajidan, anichukue roho yangu nikiwa nimesujudu, nikija kuonana naye nionane naye nikiwa katika hali.